Natie elikya, natie elikya na Nzambe, natie elikya, natie elikya, natie elikya na Nzambe. Natie motema, natie motema, natie motema na Nzambe. Natie motema, natie motema, natie motema na Nzambe. Natie motema, natie motema, natie motema, natie motema na Nzambe. Natie motema, natie motema nanga, natie motema na Nzambe. Natie elikya, natie elikya, natie elikya, natie elikya na Nzambe. Natie elikya, natie elikya, natie elikya na Nzambe. Tutasimama kusoma neno la Mungu.
We can all stand up to read the Word of God.
Tuna furaha sana kuwa katika uwepo wa Bwana,
We are so glad to be in the presence of the Lord.
na kwa dakika hizi 25 tu,
For these 45 seconds, 45 minutes,
25, mimi naamini Mungu atasema na maisha ya mtu mmoja.
I believe God will speak to one's life.
Tunasoma kitabu cha Waamuzi
We are reading from Judges
sura ya 11,
chapter 11,
tutasoma mstari wa kwanza hadi ule wa 11.
from the first verse to 11 verse.
Waamuzi sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 11.
Judges 11, 1 to 11.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
I read in the name of Jesus.
Basi huyo Yeftha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yeftha. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yeftha na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yeftha akakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabadharuli waliokwenda na kutangatanga na Yeftha wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baada ya wana wa Amoni kuwapiga Israeli, ikawa hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yeftha katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yeftha, njoo wewe uwe kichwa chetu, ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yeftha, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu yetu wenyeji wote wa Gileadi. Basi Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi kwamba Mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni? Naye Bwana akitoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako. Leo tuko najifunza juu ya mtu aliyebeba majibu ya watu wengi.
Today we are learning the word that says one person who is carrying the answers of many people.
Mapito ya mtu ambaye amebeba majibu ya watu wengi.
The life or the circumstance of someone who has carried the answers of many people.
Mtu ambaye amebeba majibu ya familia.
The one who carries the answers of the whole family.
Mtu ambaye amebeba majibu ya taifa.
The one who carries the answers of the nations.
Mtu ambaye amebeba hata majibu ya wale wanaomchukia.
Even answers of those who are hating him.
Kuna njia ambayo lazima ipitie.
There is a way that person should go through.
Haleluya.
Amen.
Wakati ulikuwa unakuja kutoka nyumbani kwako kuja hapa kanisani,
When you were coming from your house to the church, there is a way you used.
kuna sehemu ulipitia. Haukujikuta tu umefika hapa.
You didn't just appear in the church here.
Uliamka ukapita njia fulani, ukapanda bodaboda mpaka ukafika hapa.
You woke up, used one way, using the transportation to the church.
Kwa hiyo kuna mahali ambapo lazima kila mtu apite ili afike mahali fulani.
It means there is a way everybody should use to reach another destination.
Kuna mambo ambayo lazima uyapitie ili uwe na ushuhuda fulani kwenye maisha.
There are things that you should pass through so that you may have a testimony in your life.
Kuna magumu aliyapitia.
There are difficulties that they went through.
Kuna ushuhuda ambaye akianza kukuelezea
There are testimonies, if they start explaining, you will salute and thank them.
utasaluti, utasema basi heshima sana. Haleluya. Na wewe ninajua kwamba unatamani kufika mahali fulani kwenye maisha yako.
Amen. The reason why I also know you have a destination that you are going through.
Unakuwa na ndoto ya kusema mimi nisaidie familia yangu,
You have a dream of helping your family.
nisaidie wazazi wangu, nisaidie ndugu zangu.
You want to help your parents, your brethren and sisters.
Kuna mtu anataka hata mimi nijenge hata kanisa mimi mwenyewe tu, Mungu akinipa pesa.
You are even desiring to build a big church that gives you money.
Ni vitu vizuri sana, ni nia nzuri iko ndani yako.
These are big things and beautiful things that you are having in your heart.
Lakini mpaka ufike huko unatamani kufika kila siku,
Until you reach the destination that you are desiring every day,
kuna mahali lazima ukubali kupita.
there is a way you should go through.
Haleluya.
Amen.
Na ujumbe wa leo ni wa kinabii kwa ajili ya mtu mmoja
And today's message is a prophetical message for somebody
ambao unapitia mahali fulani.
that is going, don't use another way.
Ninataka nikutabiria kwamba kuna mahali pazuri Mungu anakupeleka.
I want to prophesy that there is a good place that God wants to take you for a time.
Mwingine, lakini yote ile kuna mahali Mungu anakupeleka.
But in all of this, there is a place God is taking you.
Na kama kuna mtu ambaye anaamini kuna mahali anaenda, angesema amen kubwa sana.
And if there is somebody believe, you should say amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Yeftha.
In the Bible, there is one guy called Jephthah.
Tumesoma hizi habari zake.
We have read his stories.
Ni mtu ambaye alipitia mambo mengi,
He had gone through many things.
lakini mwisho wake ulikuwa mzuri kuliko yale yote ambayo alipitia.
But the end was better than the beginning.
Haleluya.
Amen.
Na tunataka tuangalie mambo ambayo mtu mwenye hatima kubwa,
We want to see the things that one is carrying great plans.
mtu mwenye destiny kubwa,
A person with a great destiny.
mtu ambaye una future ambayo iko kabisa inaonekana ni nzuri.
Somebody with a great or a bright future.
Nitakuonyesha mambo gani ambayo unaweza ukapitia katika maisha yako.
I will show you the things that you may pass through to reach your destiny.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitu cha kwanza nataka nikwambie siku ya leo
The first point I want to tell you today,
ni kwamba Mungu haangalie mahali ambapo umetokea,
it says God does not look unto the place where you came from.
lakini Mungu anaangalia zaidi sehemu gani anakupeleka.
He sees mostly where he is taking you.
Mungu haangalie background ya mtu.
He doesn't watch again your background.
Mungu haangalii historia ya mtu.
He doesn't look into the story.
Mungu haangalii familia yako ya umaskini.
He doesn't look into your family, your poor family.
Mungu haangalii madhambi yako ya zamani.
He doesn't look at your back sins.
Mungu hahesabu vyote ambavyo vimeshapita kwenye maisha yako.
He doesn't count everything that has passed in your back life.
Lakini kile ambacho Mungu anaangalia ni sasa yako, leo yako, na anaona kesho mahali ambapo anakupeleka pazuri sana.
But what he looks mostly your today and your future, that is the most God is seeing in your life.
Huyu mtu Yeftha, Biblia inasema alizaliwa na mwanamke kahaba.
Now this man, Jephthah, the Bible says he was born by a prostitute woman.
Mwanamke kahaba.
A prostitute woman.
Sijui kama umewahi kupita maeneo ambayo kuna makahaba, watu ambao wanajiuza.
I don't know Staying.
Mimi nimewahi kupita hiyo masehemu.
I have passed through those ways.
Unaona wanawake warembo namna ambavyo wamepoteza heshima.
You see the beautiful women, how they have lost their respect.
Wengine wanajidrogea, wanavuta mabangi, wanakunywa mapombe.
They are dragging themselves, taking alcohol and smoking.
Alafu huyo ndo anakuwa mama yako sasa.
And this is becoming your mom, and dishonored person.
Mtu ambaye hana heshima kwenye jamii. Biblia inasema Yefta wakati amekuwa mkubwa,
The Bible says when Jephthah grew up,
ndugu zake ambao sasa mke wa baba yake alizaa watoto wengine.
his brethren from the first lady that the father got other children.
Sasa wale watoto wengine nao wamekuwa wakubwa, wakaona sasa Yefta, wewe hatukutaki tena hapa kwenye nyumba ya baba yetu.
Now the grown-up children from another woman, they chased Jephthah being a child of a prostitute woman.
Lakini kile ambacho niko nataka nikazie hapa kwanza, sehemu ambayo Yefta alitokea,
What I am focusing on is the place where Jephthah came from.
tumbo ambayo ilimbeba miezi 9
The belly that carried Jephthah for 9 months.
ilikuwa ya mwanamke ambaye hana heshima yoyote.
This was of a dishonored woman.
Hata mtoto hata mkubwa wote wanamdharau.
Even a young child or grown-up person, they dishonored Jephthah.
Sasa mzazi wako akidharauliwa, wewe utapata heshima gani?
Now, if your mom is dishonored, who will honor you?
Akabaguliwa na ndugu zake
He was disqualified by his brethren
sababu ya kule ambako alitokea kwa mama yake.
because of the place where he came from, his mom.
Lakini acha nikwambie kwamba pamoja na yote kule Yefta alitokea,
Now let me tell you, with all of this where Jephthah came from,
haikuzuia Mungu kutimiza mambo makubwa kwenye maisha yake.
this did not stop God to do great things in the life of Jephthah.
Nataka niseme na mtu mmoja ambaye inawezekana na wewe umetokea kwenye familia haieleweki.
I want to speak to one guy who came in from an understood family.
Wakati mwingine unasikiaga hata aibu ya kuonyesha mzazi wako,
Sometimes you are shy to introduce your parent
sababu ni mlevi, mama mlevi.
because your mom is drunkard, maybe your dad.
Na alafu kwamba ulevi kwanza, kuna afadhali hata mwanaume awe mlevi, lakini mwanamke,
At least your dad can be drunkard, that can be understood. But your mom,
yaani mwanamke mlevi ni aibu sana.
a drunkard woman that is feeling shy.
Kama uko hapo unakunywaga pombe,
If you are here, you are a lady and you are a drunkard, stop it, because this will shame you for sure.
acha, sababu siku moja itakuaibisha, itakurevesea ile pombe. Angalia jirani yako, mwambie mara mwisho kunywa pombe lini?
Look at your neighbor. Tell, please, this is the last day for you to take alcohol.
Muulize, umeshaacha pombe?
Have you stopped drinking alcohol?
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa mama mlevi, yani imagine tu, unajua wakati mtoto mzazi unakuwa na mtoto unakuwa unajivunia mzazi wako.
Think a little bit how proud we are of our parents.
Yaani kila mtoto unapendaga uwe sehemu unaongelea wazazi wako, unasema wazazi wangu walinilea vizuri.
We want always to be in a congregation and introduce our parents. They raised me in a good manner.
Unasema asante wazazi kwa kunisomesha.
I am thanking them for educating me.
Sasa Yefta yeye atashukuru Mungu kwa nini? Asante Yesu kwa mama kahaba.
Now Jephthah is thanking my mom because she was a prostitute.
Mama naye anaendelea na ukahaba, sio kwamba ameacha, anaendelea kabisa.
She's going ahead with prostitution.
Na Yefta akaenda kumsalimia mamake, anakuta mama hajielewi hata.
And Jephthah went to greet his mom and found the mom is not really in a good mood.
Na Yefta huku nyumbani kwa baba yake wanambagua, wanambagua.
Back home to his father's family, they are disqualifying him.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kanisa la Mungu, nisikilize vizuri.
The Church of God, please listen to me carefully.
Usione ule mtu ambaye inawezekana wewe unamlea leo.
Don't look at the people that you are raising per now.
Inawezekana ni mtoto wa mume wako alimzaa nje ya ndoa.
They may be children of your husband that they may be born outside the marriage.
Au umeoa mwanamke ambaye ameshazaa huko mbele.
Maybe you carry a woman who has got already a baby in another place.
Unaanza kumbagua ule mtoto, unaanza kumtesa.
You can disqualify the child and maybe make them suffer.
Unaomba watoto wako chakula, huko huyo unamweka pembeni.
You give your own children food and put that baby aside.
Unawaza, unafikiri kwamba unamkomesha.
You think you are making them to suffer.
Lakini nikwambie kesho huyo mtoto atakuwa msaada kuzidi hata wale wa kwako.
Let me tell you that tomorrow this child will be a blessing maybe more than your own children.
Kwa hiyo acha kubagua watoto kwenye nyumba.
Stop disqualifying other children in the house.
Acha tabia ya kubagua watoto kwenye nyumba.
Stop disqualifying children in the house.
Future iko giza, yani ina mambo mengi ambayo haujui kama ni nani huyo.
The future is so dark, keeping so many things that we don't know.
Inawezekana ule unayembagua ndio msaada wako.
It may be possible the people you are disqualifying, those are your help you are keeping.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Yefta alikuwa mtoto ambaye hakuona raha kabisa ya kuishi kwenye familia.
Jephthah did not enjoy to be in his family.
Hakufurahia kabisa hata kuita baba, sababu baba naye yani yuko pale tu amhesabu kama Mtoto.
He didn't enjoy to call his father because the father didn't really qualify him as a child.
Zaidi sana wandugu ambao wangemhesabu kama ndugu yao, tena wao ndo wakamfukuza.
Mostly those who could really receive him as his brother, the brother, they also chased him away.
Haleluya.
Amen.
Lakini nikwambie kwamba mwisho wa Yeftha
Now, the end of Jephthah
ilikuwa nzuri sana kuzidi wale wote waliomfukuza,
was so better than all of those who disqualified him.
sababu ni mapito ya mtu mwenye hatima kubwa.
Because this is the lifestyle of someone carrying great future.
Inaweza ikatokea ukafukuzwa, ukakataliwa kabisa na ndugu na familia.
It may be possible for you to be chased and to be rejected by the family.
Na inawezekana kuna mtu ananisikiliza hapa,
And maybe somebody's listening to me right now.
umeshafukuzwa, umekataliwa na familia
You got to be chased and rejected by your family
sababu ya position ya hali ambayo ulizaliwa.
because of the circumstances and the realities of your life.
Usinungunike wala usimhukumu mtu yoyote.
Do not murmur or regret of anybody.
Jua kwamba ni mapito yako kwa ajili ya kuwa msaada kwa ajili ya wale wanaokufukuza.
Keep and know that this is your life to be the help to those who are chasing you away.
Sio kama kuna mtu anaamini kwamba anaelekea mahali pazuri kuwa kwenye destiny yake, angesema amen kubwa sana.
If anybody believing that you are going to a great destiny, you can say amen to that.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza mzazi,
Listen, you parents.
hakuna mtu ambaye aliwahi kuandika barua kwamba mimi naomba mnizae.
There is nobody who wrote an invitation letter that, please parents, can you begotten me?
Kwa hiyo usimbague mtoto hata kama ulimzaa kwa bahati mbaya,
Do not neglect a child, though you got them in a bad luck.
hata kama haukuplani kwamba ngoja nizae, sasa unashtuka tu imeingia hivi,
Though you didn't plan to receive the child,
sababu tu ule mtoto ameshazaliwa.
because only the child is begotten,
Ujue kuna kusudi la Mungu ya kwamba huyo mtoto amezaliwa.
you should know that there is the will of God for that child to appear in this life.
Unajua kuna watu wengine unawaonaga, unaona mtu kama vile hana future. Wewe ndio unaona kwa akili zako.
There are other people, you look at them and you think like they have no future.
Wewe ndio unaona kwa macho yako huyu hana future, huyu ni bure, huyu ni bure, huyu.
It's you seeing like that. It's you considering that they are nothing.
Acha hiyo tabia ya kuona watu bure.
Stop disqualifying people.
Ule mtu unayemwona bure inawezekana ndio atakupandishaga ndege wewe hapo.
The person you are despising today, they will maybe be your help tomorrow.
Ambia jirani yako usinione bure, mwambie jirani yako usinione bure.
Do not despise your neighbor. Tell your neighbor, don't despise me.
Mwambie mimi hapa niko msaada wako.
I am your help right now.
Sema ukiwa unajiamini, hapana
You speak it as you have confidence in yourself.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mwambie acha tu wakuone hivyo
Let the people look you down, that you are not right to inherit your father's riches.
kwamba hauna haki ya kupata, lakini Mungu ameshakuandalia urithi wako, sababu umeshamkubali kama mwokozi wa maisha yako.
But God has already provided your inheritance. Because he has accepted, you have accepted him as the savior of your life.
Anakuwazia mema wakati watu wanakuwazia mabaya, anakuwazia mema.
When people are thinking evil for you, God is thinking beautiful things for you.
Watu wanapokudisqualify, Mungu yeye anakupatia qualification.
When people are disqualifying you, God is qualifying you.
Haleluya.
Amen.
Daudi baba yake hakumqualify, akamsahau kama ni mtoto wake.
David was disqualified by his father, forgetting that he's their own child.
Anasema, nabii anamwambia leta watoto wako,
The prophet told him, bring your children,
sababu kuna mfalme kati ya watoto.
because there is a king among your offspring.
Yaani yeye ambao aliwahesabu watoto ambao kama ni watoto ambao wanaweza kupata urithi kwake, Daudi hakuwa kati yao.
The ones he counted to be the ones who can inherit from him, David wasn't among them.
Lakini yule aliyekosa sifa ya kuwa mrithi,
But the one who missed this praise of being the heir,
huyo ndio Mungu alikuwa anamhesabu mrithi wa kiti cha ufalme.
he is the one that God was counted to be the king.
Acha Mungu akupatie hesabu ya kurithi mali.
Let God count you as the heir of your...
Utarithi ambavyo hata sio vya baba yako.
You will inherit even the things which are not in your father.
Utarithi hata nje ya nchi yako utapata urithi,
You will inherit the things even in the foreign country.
sababu mbingu na dunia vyote ni vya Mungu, na Mungu anampa tu yoyote anayeamua tu kukupa kwa kibali chake.
The heavens and the earth all belong to God. And God gives to whom he wants.
Ninaomba Mungu aamue kukupatia wewe katika jina la Yesu.
I ask God to decide to give you in the name of Jesus.
Mungu akupe hiyo kazi hata kama hauna CV.
May God give you the work though you have no CV.
Mungu akupe nafasi ambayo haustahili.
May God give you a position where you are not worthy to receive.
Wewe ambaye hujaolewa, Mungu akupe mume ambaye hamfanani hata.
The unmarried girls, may God give you a husband whom you did not think.
Mungu akupe mwanamke mzuri sana ambaye watasema yeye hakustahili.
May God provide you a good woman whom the people may say he was not worthy of the woman.
Sababu wewe ni mrithi wa Yesu Kristo.
You are the heir of Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama kuna warithi hapa pamoja na Yesu Kristo.
I don't know if people are here, the heir together with Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama usipopewa urithi,
Though you don't receive the inheritance, I speak in the name of Jesus that you will leave inheritance to your children.
ninasema kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba wewe utaachia watoto wako urithi. Yaani wewe utatoka utaachia watoto wako manyumba, magari na mapesa.
You will leave houses, cars, and money.
Sababu wewe umempokea Yesu.
To your children because you've received Jesus.
Biblia inasema baba mzuri, mzazi mzuri ni yule ambaye anapatia watoto wake urithi.
The Bible says a good father, a good parent, it is that one who would leave inheritance to his offspring.
Mungu akupe neema ya kuwa mzazi mzuri.
May God give you the grace to be a good parent.
Haleluya.
Amen.
Kuishi katika mazingira ya ugeni
Living in a foreign circumstance,
ni njia pia ya mtu ambaye ana destiny kubwa,
it is the way of a person who has a great destiny.
ya mtu ambaye ni msaada kwa watu wengi.
A way of a person who has a great help to many.
Unaishi katika mazingira ya kigeni,
You are living in a foreign reality, foreign circumstances.
sehemu ambayo haujulikani, unaishi sehemu ya haujulikani.
A place where you are not known.
Haleluya.
Amen.
Na wengi hapa mmetoka kwenye nchi zenu, mmekuja hapa.
Many of you came from your country and came to Uganda.
Ujue kwamba ni mapito yako na wewe Mungu anakupeleka kwenye ili uwe msaada.
You have to know that your way to go through so that you may reach your help.
Yeftha, Biblia inasema akaenda huko mbali,
Jephthah went a faraway country without a brother there, without a friend, without knowing the language.
hana ndugu, hana rafiki, hajui lugha, lakini haikuzuia Mungu kumpatia qualification.
But this did not stop God to qualify him.
Sababu Mungu iko anasema hivi kwenye kitabu cha Yoshua
Because in the book of Joshua, God says, chapter 1, verse 3,
sura ya 1 mstari wa 3, anasema mahali pote ambapo miguu yako itakanyaga,
wherever that you put your foot,
nimekupa hapo kama urithi wako.
I will give you that place as your inheritance.
Ninakwambia hapa ni kwako.
I'm telling you, this is your place.
Utanunua kiwanja na utajenga, sababu una ahadi ya Mungu ya kurithi sehemu yote miguu yako imekanyaga.
You will buy a plot and build up a house. Because you have the promises of God to inherit wherever you step.
Ukienda Ulaya utanunua nyumba sababu ni kwako.
You will go to Europe and buy a house because it is your place.
Ukiwa Afrika utajenga sababu ni kwako.
If you're in Africa, you will build because it is your home.
Yaani ukiamua kwenda nchi yoyote Mungu atakupa,
Wherever you decide to go, God will give you that place.
sababu ni haki yako kama mwana wa Mungu.
Because it is your right as a child of God.
Haleluya. Kwa hiyo sio unajiona mgeni, mimi niko mgeni huku.
Amen. Several times you say you are a foreign here.
Jua ya kwamba kuwa mgeni nao ni sifa ya kuwa na destiny kubwa.
You have to know that to be a stranger is the praise in that place.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua mgeni ananyanyasika saa zingine.
You know, a strange always, they are always intimidated.
Na Wangala wanasemaka mopaya saraka kaka soba.
The Bangala people say a strange always, they are
Mjinga.
foolish.
Haujui.
You don't know.
Unataka panda bodaboda, naenda hapa kulekana.
You want to go through a bike, maybe you go here.
Sababu haujui.
Because you don't know,
Sema ambao ungelipa 1000 wanapiga 5000.
the fees of 1K, because you are a stranger, they ask you 5K.
Na wengi mmepigika hapa sababu ya ugeni, wamekufrape ma transport.
And many of you have been treated like that, especially in the fees of transportation.
Usifikiri yani haiko wewe wa kwanza, ilianzia kwa Yeftha huku.
It's not you the first, it started from Jephthah.
Ilianzia kule.
Started from there.
Unajikuta transport imeisha, hujui utarudi namna gani kule kutalala.
You find you have no transportation to go where you will spend your night.
Kwa hiyo unatangatanga sababu ya ugeni.
You are roaming around because of being foreign.
Lakini haizuii Mungu kukufikisha mahali pako pazuri.
This will not stop God to take you to your destination.
Sema amen.
Say amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuwa na kitu chochote cha kufanya.
Jephthah had nothing to do at all.
Hakuwa na kitu cha kufanya.
He had nothing to do.
Hakuwa na kazi.
He had no job.
Hakuwa na capital ya kufanya biashara.
He had no any capital to do business.
Naye angepata hata kamzigo ya kutembeza mabiju, lakini hakuwa nayo.
He would start roaming around and walking to do business, but he did not have it.
Kwa hiyo alikuwa jamaa anatangatanga kama Biblia inavyosema hapo.
So according to the Bible, he was just roaming around without any purpose.
Alikuwa anatangatanga.
He was roaming without any purpose.
Haujui utakula nini, sababu Biblia inasema asiyefanya kazi asile.
Not knowing what they will eat, because the Bible says those who do not work, they shouldn't eat.
Sio kwamba hakukuwa na nguvu ya kutumika,
Doesn't mean that he had no power to work.
sio kwamba hakuwa na nia ya kutumika.
Doesn't mean that he desired to work.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wakati mwingine nataka niseme hivi, unaweza kukuta mtu yuko tu huko town hivi
Sometimes I want to say, you may find someone in the town just freely like that, jobless.
hana kazi. Wewe usianze kusema ni mvivu.
Don't say they are lazy people.
Inawezekana hana hiyo capital wewe ambayo uko nayo.
Maybe they have not the capital that you have.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sababu watu mko mashampio kujaji watu.
Because human beings are champions to judge.
Yaani huyu mwanaume mzima yuko anacheza dame mchana mzima.
A whole man is playing games the whole day.
Wewe hujui amevua samaki usiku mzima amekosa.
You don't know, maybe they have spent the whole night fishing and they didn't get anything.
Ndio akasema ngoja nije nipumzikie kwanza hapa, nipige hata story nisahau stress za usiku.
And said, let me come and take my rest here so that I may prepare myself for the next night.
Haleluya.
Amen.
Yeftha ndani yake kulikuwa ushujaa.
Jephthah, inside him, he was a Government will take him away.
Uko kwenye nchi ya kigeni.
He is in a foreign country.
Mimi nimefanya biashara kwenye nchi ya watu.
I've tried business in a foreign country.
Yaani wakati watu wanakujia, leta vibali, leta manini.
Every time they are coming, bring this document, bring this and that.
Yaani unajikuta unanyanyasika, kazi haiendi
You find you are intimidated in that country
sababu ya mazingira ya kigeni.
because of being in a strange circumstance reality.
Lakini katika yote haitakuzuia kuwa milionere katika jina la Yesu.
But in all this, this will not stop you to be a millionaire.
Haitakuzuia na wewe kwenda Dubai, kwenda Turkey.
It will not stop you to go to Dubai and Turkey.
Haitazuia.
It will not stop you.
Pambana tu, utaona Mungu atakufikisha.
Fight again and God will make you go through your victory.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Changamoto nyingine Yefta alipitia,
Another challenge that Jephthah went through,
alikutana na watu ambao hawana future.
he met the people without future.
Anakutana na watu hawana position.
The people without a position.
Haleluya.
Amen.
Unajua wakati mwingine unajivunia hata rafiki yako kwamba nisipopata rafiki yangu atanipa.
Sometimes you praise your friend that, my friend will help me.
Sasa naye anaenda kukutana na wajamaa ndo wamechoka kumzidi.
But Jephthah met the guys who are so broke than him.
Biblia inasema inawaita mahabaradhuli. Yaani kwa sijui kwa French au kwa lugha nyingine inawaita wanani. Lakini ni watu moja hivi, wako tu hivi, mtu huko kama hauko.
The
Hawakuhesabu tena kwenye familia.
people who are countless, they are not counted in their family.
Haleluya.
Amen.
Mtu hana future ndio sasa unaenda kuambatana naye.
Someone who has no future, you are going and be their friend.
Lakini ile ilikuwa macho ya kibinadamu kuona ni kwamba ni watu wa kutangatanga.
Those who have fleshly eyes, seeing these are the roaming around people.
Ni watu wanahangaika.
They are the people without a cause.
Sikia, ili Daudi awe mfalme,
For David to be the king,
alikutana na wajamaa moja hivi walikuwa kama 400.
he met the people who were like 400.
Wale wajamaa walikuwa na madeni ya serikali, walikuwa na matatizo mengi.
These people were demanded by the government. They had a lot of problems.
Wakasema, Daudi, na wewe kuna matatizo kama sisi, basi wewe ukuwe shefu wetu na sisi tukue watu wafuasi wako.
They said, you man, David, you have problems like us. You be our leader, we shall just be your followers.
Haleluya.
Amen.
Mara nyingine tunakuwa tunatafuta watu wenye pesa ndio wawe marafiki.
Sometimes we are looking for rich people to be the friends.
Unatafuta connection na watu wa class fulani.
You are looking for connections with people with great positions.
Oh, tupate masponsor.
We want to get sponsors.
Unaona kwamba ule hana hawezi kuwa sponsor wako.
You see that the people who have nothing, they cannot be your sponsors.
Lakini acha nikwambie, sponsor wa kwanza ni mtu ambaye anaweza akakupatia kitu kichwani, akakupa idea fulani kwamba unaweza ukafanya hivi.
But let me tell you that the first sponsor is somebody who can tell you, give you something in the mind. An idea that you can do like this or like that.
Mtu anaweza kukufariji anakuambia, mwanangu, hii itapita tu.
Someone can counsel you and tell this will finish.
Ambaye anaweza kuambia pumzika, hata weka hata kichwa hapa.
Come down and spend your night here.
Ule ni wa faida kuzidi ule mwenye anakupaka mapesa.
This is so profitable than someone maybe who can give you money.
Haleluya.
Amen.
Sababu huyu yuko hapa anaona reality za ambazo anazipitia.
Because this one is here and feeling what you are feeling.
Yaani wewe naye mnaishi kitu kimoja.
You are in the same area.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Yefta anajikuta sasa na watu kama wale.
Now Jephthah is finding the people who are like him.
Mnaishia wapi sasa?
Now what will be your end?
Wapi? Hamwendi popote.
There's nowhere you're going.
Lakini katika mpango wa Mungu alikuwa anapeleka mahali pazuri.
But in God's plans, he was taking him to a beautiful place.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kufukuzwa.
To be sent away.
Kufukuzwa maana yake ni kusindikizwa.
To be sent away or rejected, it means to be escorted.
Kufukuzwa
To be sent away,
inamaanisha wanakusindikiza ili uende kwenye destiny yako.
it means they are escorting you to your destiny.
Mtu akikukataa, yaani ujue kwamba ule ni mtu ambaye hakuwa tu wa kwako, kuna wa kwako wa destiny ambayo Mungu amekuandalia.
If someone rejects you, you know that this one wasn't yours. There are people that have provided for you.
Ndio napendaga nyimbo ya rafiki yangu Ambwene.
I love a song of my friend.
Anasema walizani wametufukuza, kumbe wanatusindikiza.
They thought they have rejected us, yet they are escorting us.
Yefta walifikiri kwamba wamemfukuza Yefta ameenda isha.
They thought they have sent him away and it is going to be the end.
Lakini kumbe ndo walikuwa wanamsindikiza
But they were escorting him
ili afikie kwenye ukubwa.
for him to reach the great place.
Yusufu alifukuzwa, alitupwa kwenye shimo, lakini kumbe walikuwa wanampanda, kumpanda, kumplante ili aote akiwa achipuke akiwa mfalme.
Joseph was sent away. He was thrown in a deep pit. But they were planting, sowing him, that he can lift it up and be a great prime minister.
Acha nikwambie, usili yake hata siku moja ukiona umefukuzwa.
Never cry if one day you are sent away.
Wamekufukuza kazini,
They have sent you away from the job.
jua kwamba ni fursa ya kufungua kampani yako.
You have to know that this is your only opportunity to start your own company.
Sema amen.
Amen.
Has rejected you.
Sema ndio, hakuwa wa kwangu tu.
Say, fine, you weren't mine.
Kuna wa kwangu mzuri yupo
There is mine who's good
ambaye atahakikisha kwamba nafikia ndoto zangu.
that will ensure me and take me to the destiny.
Sababu cha kwako hakiwezi kukukataa.
Because what is yours cannot reject you.
Kitabaki kwako. Kwa mimi ikikukataa sio ya kwako.
It will remain yours. If it rejects you, that means it wasn't yours.
Usilie hata usilie.
Don't cry over that.
Yeftha alifukuzwa, lakini wale wale waliomfukuza ndio walikuja tena kumtafuta.
Jephthah was rejected, but those who sent him away, the same people came to look for him.
Na hawakumtafuta kwamba hakuja tu kula maragi na
They didn't just call him, come and take beans, maybe.
hakuja tupatie wenyewe, hapana.
Come and take Binyama from us.
Walimtafuta ili awe mkubwa wao.
They brought him back to be the leader.
Ninasema juu ya mtu mmoja ya kwamba waliokufukuza kuna siku watakutafuta, na watakutafuta ili wasaidie.
I want to speak to someone. Those who rejected you, there's a day they will look after you. They will look for you to be their help.
Kama kuna mtu anaamini atakuwa msaada, angepigia Yesu vigelegele na shangwe.
If somebody believes you have this future, you clap hands to Jesus.
Utatafuta siku moja na wale wale waliokufukuza, wale wale waliokukataa watakuja kukutafuta.
You will be looked at. The same people who sent you away, those who rejected you, will come to look for you.
Yusufu alikataliwa, lakini wale wale waliopeleka habari ya kifo chake
Joseph was rejected, but the same people who rejected him, those who took the news of his death, they said, Dad, Joseph is dead.
wakaambia baba, Yusufu amekufa, mnyama mkali amemrarua.
A dangerous animal has taken him.
Lakini walipotoka Misri wakaleta tena habari, Yusufu yuko hai.
But from Egypt, brought back the news, Joseph is alive.
Wataleta habari zako ya kwamba umeshakuwa mtu mkubwa.
They will bring the news that you have become a great person.
Wataleta habari zako ya kwamba umeshajenga nyumba.
They will bring the news that you have built your own house.
Wataleta habari zako ya kwamba haunaga tena mashida ndogo ndogo.
They will bring your news that you are no longer with problems.
Kama kuna mtu ambaye anaamini itatimia kwake, angepigia Yesu shangwe na vigelegele.
If you believe, you should clap your hands to Jesus.
Haleluya, piga makofi ya ushindi.
Clap more to Jesus.
Inua mkono wako juu.
Lift your hand up.
Anza kushukuru Mungu tu.
Start thanking God.
Mwambie asante Yesu kwa ajili ya mateso yote nimepitia.
Say, thank Jesus for all the problems I've gone through.
Mwambie asante kwa ajili ya mapito yote.
For all the problems I've gone through.
Kwa ajili ya ukosefu wote, asante.
For the poverty I've gone through.
Asante sababu ya kukosa nyumba.
Thank you for missing a house.
Nalala kanisani, asante Yesu.
Spending my night in the church. Thank you for that.
Navaa nguo moja kila siku, asante Yesu.
Dressing up one dress. Thank you for that.
Nakosa chakula, asante Yesu.
Having food in the lack.
Nafukuzwa, sema asante Yesu.
Being rejected, I thank you for that.
Nimekosa pesa ya kulipa rent, asante Yesu.
I've missed money. Thank you, Jesus, for missing it.
Mwambie Yesu asante kwa mapito.
Thank you for every problem I've gone through.
Inua sauti yako, mwambie asante Yesu.
Lift your voice and thank Jesus for all the challenges.
Haleluya. Asante sana Bwana. Asante